بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati. Man yahdihillahu fala man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za salamu na amani na dua mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ama hakika tunamshukuru Allah kwa kuweza kukutana kwa mara nyingine katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu. Na walillahi alhamdu, tupo katika fani ya Qur'ani na tupo katika mwendelezo wa kuangazia mada hii katika kidato cha tatu ngazi za sekondari. Kumbuka mfululizo wa somo hili unaangazia somo lote kwa ujumla la somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa ngazi ya sekondari, kwa maana kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Katika kipindi kilichopita kwenye ngazi hii ya kidato cha tatu tulikuwa tunaangazia baadhi ya dhana ambayo imekuwa ni mashuhuri kwamba Qur'ani ilikuwa au ilikusanywa katika mfumo wa kitabu tulionao hivi leo. Yaani ilianza kukusanywa katika mfumo wa kitabu tulichonacho hivi leo wakati wa khalifa wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Abu Bakari radhiallahu anhu. Tukaona dhana hii kupitia hadithi ambayo imo katika Sahihi al-Bukhari ambayo imesimuliwa na Zaid bin Thabit ambaye alipokea maagizo kutoka kwa Abu Bakar radhiallahu anhu baada ya kushawishiwa kwa muda mrefu na Khalifa Umar radhiallahu anhu ambaye ni khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukaangazia namna gani hadithi hii haina nguvu kwa maana haiwezi kutegemewa. Tukaangazia namna hadithi ile ya Zaid bin Thabit inavyopingana na Qur'an katika upande wa kwanza, na upande wa pili tukaona ni namna gani hadithi yenyewe jinsi inavyopingana na ushahidi wa kihistoria ya hii Qur'ani, namna ilivyokuwa ikishuka na kukusanywa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo leo tunaangazia katika kipengele cha hoja za kiakili, namna gani akili inavyopingana na hii dhana ambayo imekuwa ni mashuhuri kwamba kukusanywa Qur'ani katika mfumo wa kitabu ulianza wakati wa khalifa wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunasema kimantiki hadithi hii ya Zaid bin Thabit haina nguvu kwa sababu kuu zifuatazo. Kwanza, katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao walichaguliwa kama waandishi wa wahai, hatupatapo kumkuta mtu anayeitwa Abu Khuzaima al-Ansar. Ukiwatoa wale makhalifa wanne na baadhi ya muhajirin, tunawapata ansari wachache sana ambao walishughulikia uandishi wa wahai wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kushangaza na kutia wasiwasi katika simulizi hizi pia ni kwamba wale waandishi wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walioteuliwa maalum kuandika wahai hawakuwa na aya hizo, isipokuwa sahaba huyu ambaye hakuwemo katika wale waandishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kila unapoteremka wahai hata usiku huwafuata waandishi wake ili waandike wahai ule ule siku ile ile iliyoteremka ule wahai. Waandishi hao ambao walikuwa Ni majirani zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa na kulinganisha pua na mdomo. Haiwezekani hawa wote hawa maswahaba hawa waikose hiyo aya moja aje kuwa nayo huyu Khuzaima al-Ansari. Hii kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kiakili tu tunasema kwamba hadithi hii haina nguvu ya kihoja. Tatizo jingine la simulizi hii ni kupingana na hadithi nyingine au tukio lingine ambalo vile vile ni lenye kutia wasiwasi. Katika simulizi nyingine aliyoitoa Anas bin Malik na kupokelewa na Imam Bukhari, tunaambiwa kwamba Khalifa Uthman baada ya kupata habari kuwa Qur'ani inatamkwa kinyume kabisa alivyoitamka Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliamrisha kuandikwa nakala sanifu kwa ajili ya marudio ya watu wote. Kazi hii ya kuinakili Qur'ani kutoka msahafu unaodaiwa wa Hafsa ambao uliandikwa wakati wa Abu Bakar radhiallahu anhu, walikabidhiwa watu wafuatao au masahabu wafuatao. Kwanza ni Zaid bin Thabit radhiallahu anhu, Abdallah bin Zubair radhiallahu anhu, Said bin Al-As radhiallahu anhu pamoja na Abdurrahman bin Harith bin Hisham. Hawa ndio waliokabidhiwa huo msahafu unaodaiwa kutoka kwa Hafsa radhiallahu anha. Katika kunakili huku msahafu huu wa Hafsa kulionekana kwamba aya moja ilikosekana, na mara hii sio ile ya mwanzo ambayo ilikosekana tulioambiwa na Khuzaima al-Ansari, bali aya ambayo sasa hivi tumeambiwa ilikosekana katika huo msahafu wa Hafsa ilikuwa ni aya ya 23 sura ya 33, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wapo watu miongoni mwa walioamini waliotimiza ahadi walioahidiana na Allah mpaka mwisho wa aya yenyewe. Aya hii ndio ambayo tunaambiwa ilikosekana katika msahafu huo ambao alikabidhiwa Hafsa na Umar al-Faruq. Aidha, aya hii ilipatikana kwa Khuzaima bin Thabit al-Ansari. Hivyo ni kweli kwa kipindi cha zaidi ya miaka 12 kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kiwe kimepungua aya na watu wote wasijue, pamoja na kuwepo mahafidhi chungu nzima. Hii ni swali la kujiuliza. Kadhalika vile vile msahafu huo unaoambiwa kuwa umeandikwa wakati wa Abubakar radhiallahu anhu ulikuwa ndio rejea watu wote. Je, kama mtu atasema kwamba Qur'ani haikuwa imetimia kwa kipindi kile, je, mtu huyu atakuwa ana makosa? Hizi zote ni hoja za kiakili. Watu wote walirejea msahafu huo pungufu. Je, ahadi ya Allah ya kuhifadhi Qur'ani iko wapi wakati msahafu pekee uliokuwapo ulikuwa na kasoro ya aya moja? Kwa hiyo tunasema hizi zote ni visa ambavyo watu walikaa na hususan maadui ambao hawana nia njema na Uislamu pamoja na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuzusha vitu ambavyo havikuwepo katika umma huu. Kadhalika hoja ya pili ya kimantiki ni kwamba inavyofahamika ni kwamba Zaid bin Thabit radhiallahu anhu ni mtu wa Madina, kwa maana yeye alikuwa ni Ansar. Sasa vipi ilikuwa hali ya Makka ambapo yeye hakuwepo? Sababu aya hizi zimeshuka Makka na Madina, na huyu Al-Ansar Zaid bin Thabit ambaye ni mtu kutoka Madina ambaye ni Ansari hakuwepo wakati zile sura zinashuka upande wa Makka. Bila shaka palikuwa pana waandishi wengine ambao walimtangulia kwenye kazi hiyo na akishirikiana nao walipokuwa Madina. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kikundi chake cha waandishi wa wahai na maandishi mengine kama vile mikataba. Je, ni jambo lenye kuingia akilini kwamba watu wote hao ambao inasadikiwa kufika 42 waikose aya hiyo na badala yake awe na mtu kutoka mbali? Ni jambo pia hilo haliingia akilini. Je, waandishi hao walikuwa na kazi gani ikiwa kuna aya ambayo hawakuziandika? Kazi yao ilikuwa ni nini ikiwa wao waliteuliwa maalum kwa ajili ya uandishi wa Qur'an? Na jambo lingine ni kwamba desturi za masahaba ilikuwa ni ya kusubiri wahai mpya kama vile watu wanavyosubiri taarifa ya habari, Sio wajue tu, bali waweze kuitekeleza, waingize katika utekelezaji. Maswahaba walikuwa na subira ya namna hiyo, walikuwa na hamu ya kusubiri wahai mpya kila unapokuja waiweze kuinakili, kuhifadhi katika mioyo yao na waweze kuitekeleza. Maswahaba walikuwa wanapangiana zamu za kwenda kukaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kujua jambo lolote jipya linalowahusu wao binafsi au kwa jamii. Walikuwa na pupa, wewe zamu yako nenda kamsikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya gani imeshuka. Kirudi jioni anaambiwa bwana, aya fulani leo imeshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa na hiyo hamu na pupa, muda wote walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kusubiria wahai ili kuangalia ni namna gani Allah subhanahu wa ta'ala amekuja na agizo ili waliingize katika utekelezaji. Simulizi hii inatuambia pamoja na kusikilizwa mahafidh, bado aya hii ilipatikana kwa mtu mmoja. Je, tuseme kwa kipindi chote hicho tangu alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi kuanza kuandikwa wakati wa Uthman, watu walihifadhi msahafu wenye upungufu? Hii pia tunasema ni jambo ambalo ni la kizushi na halina nafasi katika Uislamu. Hoja nyingine ya tatu ni kwamba simulizi hii vile vile inatupa wasiwasi zaidi, kwani haiwezi kujibu maswali yafuatayo. Kwanza, kwa nini Zaid radhiallahu anhu aisake mifupa na mawe ambayo yametumika kuandika Qur'an na sio kwenda kuyachukua mahali fulani, yani maalumu ambapo tayari hivyo vitu vipo, ataenda atavikuta pale? Kwa nini aanze kuisaka mifupa na mawe ambayo vimetumika kama inavyodaiwa kuandika hiyo Qur'an? Jambo la pili au swali la pili la kujiuliza, je, ni sahaba gani aliyekuwa na dhamana ya kuilinda hiyo mifupa na mawe ambayo imetumika kuiandikia hiyo Qur'an? Kadhalika vile vile, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama Makka, mawe yale na mifupa ilichukuliwa? Sababu tunaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunafahamu katika history ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alihama kutoka Maka kwenda Madina. Je, wakati anahama kwenda Madina, hii mifupa na mawe na manini ya mitende, je, vilihamishwa na venyewe kwenda Madina? Hili nalo ni jambo la kunani. Lakini lingine ni kwamba makozi ya mitende katika kipindi cha miaka 13 ambapo Qur'ani ndio ilishuka Maka kwa muda wa miaka 13, je, kwa kipindi chote hicho hayaozi tu? Na vile vile swali la kujiuliza, usafiri gani walitumia kubebea hayo mawe, kubebea hiyo mifupa, kubeba hayo makozi yaliyokuwa na hizo aya za Qur'an? Ni usafiri gani ambao ulitumika kubebea vitu kama hivyo? Sasa kwa kusaidia kujibu maswali hayo ni kwamba lazima mawe au mifupa hiyo ingelikuwa imekusanywa katika mojawapo ya nyumba za Waislamu, hivyo pasingekuwa na haja ya kusakwa. Ilivyokuwa hizo ni aya za Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam asingethubutu kuachia makafiri wazichezee. Hivyo lazima ingesimuliwa ni vipi alizihamisha, lakini hatuna habari kama hiyo katika historia ya kushuka kwa Qur'an. Hakuna kipengele kinachoonyesha ni namna gani hizo aya na hayo magome ya miti yalivyoweza kusafirishwa kwenda Madina alikohamia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukizingatia idadi ya aya za Qur'an zipo 6236, ni lazima mawe na mifupa hiyo mikubwa ingekuwa imeshindiliwa katika magunia, jambo ambalo sio kweli kwa idadi ya aya zote ambazo zipo katika Qur'an. Basi kama ningekuwa ndo hiyo mifupa na mikozi ya mitende pamoja na mawe, maana yake yangekuwa ni magunia kwa magunia. Hivyo maswali hayo na majibu yanatuthibitishia kwamba hiki ni kisa cha kubuni ambacho hakiingii akilini hata kidogo. Jambo lingine, hoja nyingine ya kiakili ya nne ni kwamba Al-Bukhari ni binadamu ambaye ndio alikusanya ya hadithi katika kitabu chake. Ni binadamu, pamoja na uthibitifu mkubwa ambao tunaufahamu aliokuwa nao Al-Bukhari katika ukusanyaji, katika uchambuzi na uandishi wa hadithi, bado yeye ni binadamu na ana madhaifu.
Hakuwa akipokea wahi wowote, hivyo binadamu wake yatosha yeye kukosea kunakili jambo kama hili katika sahihi yake. Kwani pia zipo hadithi nyingi tu dhaifu zinapopatikana katika sahihi yake. Pia inamkinika maadui wa Uislamu wakapachika hadithi. Inawezekana maadui wa Uislamu wakapachika hadithi katika kitabu chake. Tukumbuka kuwa vitabu vya hadithi havina hifadhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyo Qur'ani katika sura 15 aya 9. Baada ya maelezo haya ya kisheria, alichokifanya Abubakar ni kuhifadhi nakala rasmi ya Qur'ani msahafu iliyonakiliwa upya kwa uangalifu mkubwa na Zaid bin Thabit aliyekuwa miongoni mwa waandishi wa Qur'ani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nakala hii rasmi ilibakia mikononi mwa khalifa aliyefuata Umar bin Khattab, ambaye kabla hajafa aliikabidhisha kwa binti yake Hafsa aliyekuwa miongoni mwa wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa ufupi, hizo ndio hoja za msingi zinazoonyesha kwamba hadithi hii haina nguvu ya kuthibitisha kwamba wakati wa Abubakar ndio wakati wa ambapo Qur'ani iliweza kuhifadhiwa katika mfumo wa kitabu tulionao hivi leo, bali ni Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alisimamia hilo zoezi katika kuhifadhi na kuhakikisha kwamba Qur'ani inabaki kama ilivyoahidiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ataihifadhi Allah na atailinda mpaka siku ya Kiyama. Tukutane katika kipindi kingine. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.